Ya albino serikali imeshindwa kuyadhibiti? Hilo ndio swali letu ambalo unatakiwa kuchangia maoni yako jioni ya leo, kisha baadaye maoni yako tutayasoma kabla tujahitimisha taarifa yetu ya habari. Mtazamaji, tuanze na habari yetu kwa habari za kitaifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo kimeanza kongamano la 8 la kitaaluma la Mwalimu Julius Nyerere, ambapo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amesimikwa kuwa mhadhiri wa mhadhara wa Mwalimu kwa mwaka 2016, huku matamko mbalimbali yakitolewa juu ya mustakabali wa taifa. Mwandishi wetu Beatrice Eric ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kusimikwa na wakati akijibu hoja mbalimbali za washiriki, Rais mstaafu Benjamin Mkapa amewataka Watanzania kuacha serikali ifanye kazi yake ya kuwaletea maendeleo wananchi badala ya kuiumbisha kwa kutupa lawama katika kila jambo linaloibuka.
Self-reliant. Hiyo ndio problem kubwa ya nchi yetu. Soma mazungumzo ya bunge. Serikali imefanya nini? Serikali imefanya nini? Serikali imefanya nini? Mimi naweka barabara, mimi nataka daraja, mimi nataka shule, mimi nani atafanya? Serikali ni nani? Hakuna anayesema mimi nimekusanya nguvu katika wilaya yangu au katika jimbo langu, nimeweza kukusanya nguvu kiasi hiki, sasa naomba msaada wa serikali au msaada wa serikali ukiwa nchi nzima.
Hata hivyo, Rais mstaafu Mkapa alikiri kwamba serikali yake ilifanya makosa katika ubinafsishaji wa mashirika ya umma kwa kutoanzisha chombo maalum cha kusimamia ili kupata matokeo yaliyokusudiwa.
Iliunda instrument ya kufanya privatization, lakini wakati huo haikuwa na mamlaka na wala isingaliweza yenyewe kufuatilia maendeleo ya privatized enterprise. Ni kukiri makosa.
Wakizungumza katika mhadhara huo, baadhi ya wachangiaji akiwemo Jenerali Ulimwengu alizungumzia mapungufu kadhaa ya kiutendaji, huku akikumbusha pia suala la mchakato wa katiba mpya ambapo alisema fedha nyingi zilitumika bila kuwepo matokeo chanya, jambo ambalo lilijibiwa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Tujiulize kwa nini na kwa namna gani ile katiba ilikwama? Ndio, kwa nini na kwa namna gani? Mimi sijasikia analysis ya namna hiyo hata kidogo.
Jenerali Ulimwengu pia alikumbusha haja ya viongozi ya kusikiliza watu wanaowaongoza ili kuleta tija katika kuwatumikia wananchi.
Ili uweze kuwa na busara wakati uko madarakani na ukishatoka madarakani, wasikilize wale unaowaongoza. Sasa nadhani njia moja ya kuwasikiliza wale unaowaongoza ni kuwapa mwongozo ambao ni impersonal, sio wa kwako, ila ni wao wenyewe pamoja na wewe kushirikiana nao wameitengeneza na wakajijengea mustakabali wao wa jinsi gani wataendeleza nchi yao na maisha yao.
Kwamba moja ya jambo muhimu sana kwa kiongozi ni kuwasikiliza wale anaowaongoza, kwamba kiongozi hana monopoly of truth. Mara nyingi unapokuwa kiongozi, you claim to have the monopoly of truth, wisdom and right, and this is wrong.
Ile freedom of speech kadiri siku zinavyozidi kwenda inazidi kupungua, inazidi kupungua, na hasa hasa sisi vijana ambao wa kizazi hiki sijui tunafundishwa uzalendo upi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.